Hawatuelewi hawa maronjo hao.
Nani hakuelewi? Ndio haelewi yule ronjo, ndio maana anabaka. Kiongozi nafasi yake kuhakikisha kwamba haya matukio yanatoweka, iko wapi hiyo nafasi ya kiongozi?
Yaani ndo hivyo ukiwaambia wanakuwa wananyamazia.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Na mtazamaji wa Mudisha TV, mtazamaji wa EATV, pamoja na mambo mengine, miongoni mwa wanayetuhumiwa na vitendo hivi vya ubakaji, ulawiti, lakini ukatili wa aina yake ni pamoja na vijana. Lakini hapa tutapata fursa pia kuzungumza na vijana, wao tuambie kwamba kwa nini wanafanya hivi vitendo, lakini wao kama vijana wanachukua hatua gani kwa wenzao ambao pia wanafanya hivi vitendo. Habari za saizi?
Safi mzee, kwema, fresh.
Kwema kabisa. Mambo? Nani jina?
Saidi Juma.
Saidi Juma, hebu tuambie, tunaambiwa hapa ni eneo la ubakaji ya kina mama na watoto, na wanayefanya vitendo hivi ni vijana. Wewe ni kijana, si ndio? Ni kijana. Una miaka mingapi?
Ndio miaka 30.
30 fulani hivi. Hebu tuambie kwa nini nyinyi mnatuhumiwa kubaka?
So sisi ni hawa aina ya maronjo hao ndo na hizo, yaani vijana
Lakini ni vijana. Kwa nini vijana wanabaka?
hapo sasa ndo inakuwa sijui
Wewe unadhani kwa nini wanabaka?
ni njaa wanazo, sijui ni nini hiyo.
Na ukijaribu kuzungumza nao, wao wanazungumza nini?
Waongee kitu yote ni kwamba bado wanaendelea.
Wao wanaendelea. Kwa nini wanaendelea?
Hapo sasa ndo huwezi jua, sijui wamejipanga vipi na
Nafasi yako kama kijana, wewe kama kijana kuwasaidia wale iko wapi?
yaani nafasi haitapatikana, itabidi serikali hii itumie mkondo wake.
Wewe huna nafasi ya kusaidia kijana mwenzako ambaye anabaka?
Sina nafasi kwa kweli ya kumsaidia.
Kwa nini huna?
Siwezi nikamsaidia, maana yule ni anakuwa kama mtu ambao hana akili.
Kwa nini usitoe taarifa kwa mamlaka husika ili ziweze kuchukua hatua?
Ndio hivyo tunawaambia, lakini bado wanakuwa hawatuelewi hawa maronjo hao.
Nani hakuelewi? Ndio haelewi yule ronjo, ndio maana anabaka. Kiongozi nafasi yake kuhakikisha kwamba haya matukio yanatoweka, iko wapi hiyo nafasi ya kiongozi?
Yaani ndo hivyo ukiwaambia wanakuwa wananyamazia hawa maaskari, eti hawa nani hao serikali wananyamaza tu, yaani walifanyia hili jambo sahihi kama inavyotakiwa kweli.
Nani ananyamazia? Na matukio haya ni hili ni kama tukio la ngapi hivi ulivyosikia sikia?
Yaani hapa yamekuwa kama 20 au 30 hivi
Na ni mwaka wa ngapi sasa haya matukio yanaendelea kujitokeza?
kwa huu mwaka, yani yamezidi sana, yani kwa huu mwaka huu.
Wa kulaumiwa ni nani?
Ni hao wa serikali, mtendaji pamoja na
Kwani mtendaji ndio anayebaka?
mtendaji abaki, lakini sasa ndo serikali hiyo.
Wewe ni wangapi ambao unajua kwa macho hao ndio wanayebaka?
Yaani ni maronjo tu wote.
Maronjo kwa jina, unaofahamu kwa majina?
Kwa majina kwa kweli siwezi kuwajua.
Sasa
Wengine ni wageni wanakuja wanachunga ng'ombe za watu ndo wanaleta hizo tabia. Na hapa nao
wewe umejuaje kwamba ni mgeni na unasema umfahamu?
wapo, si wanaonekana kwa sura, ila kwa majina wanafahamika wengine.
Kwa hiyo unamfahamu. Na tukitoka wewe na mimi hapa unaweza ukanionyesha huyu ndio Ronjo.
Kukuonesha sitakukuonesha, ila wanafahamika.
Kwa nini hutaki kutoa ushirikiano ili tukomeze hili tatizo?
Mbona majina yapo na wameshaandikwa wote bado?
Kwa nini unaweza ukanitajia wawili hapa?
Kwa kweli wawili siwezi nikakutajia.
Ni nani aliandika haya majina?
Tendaji maboma yote yani.
Mtendaji. Maboma yote. Hao wenye ng'ombe ndio Maronjo.
Watoto wao
Watoto wao. Kwa hiyo wale watoto ni wote wale watoto ndio wanayebaka. Wewe una uhakika?
ndo hivyo bosi.
Haya bwana.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.